Jibu hivi, kwa nini hutaki kunijibu? Mitihani yote nimeshinda, nadhani wakati penzi letu sisi liwe wazi, roho yangu.
Wapendwa watazamaji wa KCL TV, kama mnavyoona hapa tuko nyumbani kwao Getruda, ambaye Getruda siku ya kesho ya tarehe 1 mwezi wa 10 anakwenda kufunga pingu za maisha. Na leo KCL TV imeweza kutia timu mahali hapa na ili kukuletea juu ya kila kitu ambacho kitakachokuwa kikiendelea. Kumbuka leo ni siku ya Ijumaa ambapo akina mama, majirani, ndugu, jamaa na marafiki kutoka sehemu mbalimbali wanawasili hapa, ikiwa ni maandalio kuhusiana na sherehe nzima itakayofanyika kesho siku ya Jumamosi ya tarehe 1 mwezi ule wa 10. Bibie, unaitwa nani?
Naitwa Hamida Salmu Asedi wa Ulaya Mbuyuni, na pia ni mama wa mtoto mmoja ambaye ni Nuru Abdul.
Wow. Na mama, hebu tuambie nini kinachoendelea hapa?
Tuko hapa tumekusanyika wamama wote kwenye kumuunga mkono ndugu yetu Bi Crescencia Thomas kwenye harusi ya mwanawe Bi Getruda.
Wow. Na
Leo tuko katika maandalizi na kesho ndo tunafanikisha shughuli yenyewe.
kwa hiyo leo shughuli ya leo ni mnafanya shughuli gani? Maandalizi gani yanaendelea hapa?
Maandalizi hapa kuchambua mchele, nani maharage, kuna kukanda maandazi, yani mavitu chungu nzima.
Kwa hiyo kama kina mama kitengo cha jikoni mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri sana. Yani hapa katika mchele kuna pilau kesho, kuna biriani, yani watu wote wanakaribishwa tu.
Kama mnavyoona hapa ni bibie hapa anatupasha au kutujuza mawili matatu juu ya kile kinachoendelea hapa. Na tunaona hapa kuna akina mama wengi wengi, hao wote ni wanafamilia au ni majirani au ni akina nani?
Kuna wanafamilia, kuna majirani, kuna ndugu, kuna marafiki pia. Yani kwa kila yoyote, ndugu, jamaa, marafiki, wakubwa kwa wadogo, tunawakaribisha tumuunge mkono mwenzetu binti Thomas.
Wow, asante sana.
Haya, sawa.
Jina naitwa Bi Crescencia Thomas, naishi hapa Ulaya Mbuyuni. Nipo kwenye sherehe ya mwanangu na akina mama wenzangu tukishirikiana. Nashukuru wamenikimbilia wakiwa wengi. Kwa hiyo wengine wanachambua mchele, wengine wanaosha masufuria, kama hivi wengine wanaosha mapipa. Basi shughuli zetu zinaendelea, lakini pia naomba tushirikiane kuanzia leo hadi usiku wa mkesha, maana kutakuwa na kigodoro. Watu watacheza, wataburudika mpaka kesho asubuhi. Tukiamka tukiwa wote pamoja. Ninawaomba tu twende wote kanisani tukamwangalie bibi Getruda anavyofunga ndoa na mume wake Godfrey Kawaganise. Tushirikiane, tutoke kanisani turudi wote mpaka hapa, kitakachokuwepo basi tujumuike, tule, tumsindikize mwali wetu akaanze maisha mapya nyumbani kwake.
Haya, mama, umetuambia jioni kuna kigodoro. Kigodoro kinaanza saa ngapi?
Cha nguvu kigodoro nafikiri kitaanza saa 1 hivi sasa, kipo njiani kinakuja kutoka Kilosa.
Saa ngapi? Hicho kigodoro umekiagizia kutoka Kilosa. Haya, mambo si haba, tumezoea Dar es Salaam, hapa tuko pande za Ulaya Mbuyuni Kilosa. Ni takribani karibia kilomita 40 au 50 kutokea hapa kufikia Kilosa mjini, ambapo ndipo kigodoro kimeletwa kutokea huko.
Ni kweli kinatoka.
Kwa hiyo mwenye macho ahakikishe kwamba anakodoa vema katika chaneli hii
Ambiwi. Ambiwi tazama kwa kweli. Hapo sikuwa asiyekuwa na mwana aeleke jiwe.
kabisa. Na KCL TV kuhakikisha kwamba leo usiku wa leo tutakuwa wote kwenye kigodoro cha leo tukirusha live moja kwa moja kupitia simu yako ya mikononi.
Jamani pamoja, yani usiku.
Usisahau kusubscribe. Mama, asante sana, tutakuijia tena baadaye.
Asante.
Kanali Muhsini, mtoto wa Roxy Mwanza, Pimpe malkia wa Top Fashion, mtoto ya mjini, heshima pesa. Wapi MC Nora, sura ya mauzo? Sikia inshallah Mungu zini. Mamake
Kulifanya kwa ndugu zangu na mimi mwenyewe tukiwa kama familia, tunayo furaha kuwakaribisha ndugu, jamaa, marafiki kwa hili tukio linaloendelea kwa sasa mpaka tutakapoishia. Kwa kweli namuomba Mungu na nina furaha kubwa sana kwa kupata tukio kama hili katika maisha yangu. Ninamshukuru Mungu.
Getruda, na leo hapa tumeona watu huko nje wamefurika kila kona, kina mama, watu wa rika zote, watu wa jinsia zote wako hapa. Na vipi maandalizi yamekaje?
Maandalizi yamekaa vizuri kiukweli toka asubuhi mpaka sasa tulipofikia, tuko sehemu nzuri, tunaelekea mpaka kesho tutakapofikia itakuwa vizuri zaidi.
Unafunga ndoa na
Godfrey Kawaganisi.
huyu mpenzi wako, ulikutana naye wapi?
Nilikutana naye tu njiani.
Kwa hiyo mahaba yalianzia njiani,
Tukakutana, tukaongea, tukaelewana, tukakubaliana. Kwa hiyo ndio hapo tulipoanzia.
na kesho ikiwa ndio harusi, mumeo atarajie nini kutoka kwako?
Atarajie mapenzi mazuri kutoka kwangu, kumpenda, kumjali, kumheshimu na kupata watoto Mungu akitujalia.
Kama mama, umejiandaandaje kumpokea baba?
Nimejiandaa vizuri sana kumjali, kumheshimu na kumpenda pia.
Nikikuuliza kwamba utaje vitu vitatu vya kipekee ambavyo vilikufanya uvutiwe na huyo mwanaume ukamwona ni bora kuliko wanaume wengine, unaweza kutueleza?
Naweza ndio nikataja.
Karibu.
Cha kwanza, amenivutia tu jinsi alivyo. Cha pili nimeridhishwa tu na mapenzi yake.
Ehe.
Cha tatu ni maelewano tu kati ya yeye na mimi, tumeona maisha yetu tutakavyoishi tutaenda tu sawa.
Haya, mambo ndio hayo. Na kwa ujumla, kitu gani ambacho ilikuwa kinakutia hofu kipindi chote hiki cha maandalizi mpaka kufikia leo, kwamba ambacho kwa ukikifikiria unaona kama vile ni yani kinakupa pressure? Hali ilikuwaje hapa hapa?
Kwa kweli sikuwa na pressure na ndio maana nikasema tu bora nifunge ndoa.
Hukuwa na pressure.
Sikuwa na pressure.
Maandalizi kufikia ndoa hii ulikuwa palikuwa pana hali yani temper yake ilikuwaje?
Kweli tofauti zilikuwa kwa wazazi wangu kati ya baba na mama, tofauti hizo zilikuwepo, lakini namshukuru Mungu zikaja zikaisha, mambo mengine yakaendelea.
Na kwa hiyo tuseme kwamba mpaka sasa hivi hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yoyote.
Kwa hiyo kila kitu kimekaa barabara.
Kila kitu kipo vizuri na nitamshukuru Mungu kesho siku ikifikia, maana leo ndo karibu tunatarajia. Kesho siku ikifikia nikishafishwa pete ndo nitakuwa na furaha kubwa sana.
Kwa majina naitwa Edison Kibeo, ni mwenyekiti wa kamati. Kamati yetu kiujumla tumejipanga vizuri kuanzia saizi. Mwanamama huko anachambua mchele, mbuzi yupo hapa na mboga zingine kadhalika, na mpaka saizi ratiba zetu tuna hakika zitaenda vizuri, pamoja na mambo madogo madogo, watu gari zipo za kuwapeleka kanisani kwenda na kurudi. Mambo yote yako vizuri kiujumla.
Mimi mfanya biashara, pia ni mwimbaji, naimbia kwaya Maria inayotoka Nyameni, naimbia sauti ya kwanza. Napenda sana kazi yangu ya kuimba na pia nimetoka kutoka moyoni, yani napenda sana. Mke wako atakuwa kama mzabibu wenye kuzaa matunda ndani ya nyumba yako.
Harusi kesho inafungiwa kanisa gani?
Kanisa la Roma Katoliki Nyameni.
Ndipo harusi itakapofungiwa. Neno lako labda ambalo la mwisho mwisho hapa, unawaambiaje watu kuhusiana na sherehe yako yote kwa ujumla?
Nawahusia wakaribie sana, nawapenda sana, lakini pia nampenda sana mume wangu mtarajiwa Godfrey Kawaganise, nampenda sana.
Kwenu. Niseme tu kwamba kutoka pande hizi za kijiji cha Mbuyuni, mimi ni Adam B ninayekuletea matangazo haya moja kwa moja, na nyuma ya mitambo ninaye Abeli au aka Mzungu. Siku ya leo ndiye ananipeleka hewani. Niseme karibu sana, asante.